Na inasemekana alimuiba mtoto pia.
Alomwiba mtoto, Diva, mimi kwenye maisha yangu ya hayo nimepitia vitu vingi sana. Yani like kama nikisema nitengeneze movie story, nahisi itauza sana.
Kwa nini usitengeneze?
Na nilikuwa nina mawishi kufanya hivyo.
You should do that.
Okay. Okay, before that, story ndefu.
Alimuiba mtoto ni yupi? Unaweza ukatuhadithia, ndio maana tumekuita. Inasemekana moja kati ya baba watoto wako aliiba mtoto wako ambao mmezaa naye.
Ni baba mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza niseme, mtoto wangu wa kwanza ndio babake alimchukua bila ridhaa yangu akiwa mdogo na miaka 2.5. Akampeleka boarding.
Ilikuwaje?
Miaka 2.5.
Mdogo?
Alikuwa mdogo sana. Niseme katika yale mahusiano, of course alikuwa ni mume wa mtu. Baada ya kuwa naye kwenye mahusiano, nikapata ujauzito wa mtoto wa kwanza. Nilipopata ujauzito wa mtoto wa kwanza, baada ya kuwa na ujauzito sasa mimi naipenda kazi yangu na amenikuta kwenye hiyo kazi. Na wakati amenikuta, of course nilikuwa tayari pia niko kwenye matatizo ya kimahusiano. Nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa nampenda sana, ambaye alikuwa yuko Marekani, ambaye ndio nilikuwa na wish aje kuwa mume wangu. Kwa wakati yeye yuko kule, tulikuwa tunawasiliana wakati huo mambo ya nini wanaita internet, wakati huo bado hatuja simu sio sana. Kwa baadaye kuna siku kanipigia, nampigia, anamtumia message, nikapigiwa simu, akapiga mwanamke ni Mkenya. Alikuwa wakati huo yuko Wichita, Marekani. Akanambia, of course Wakenya si unajua Kiswahili wanajua. Akanambia unamtaka unapiga piga simu nini? Kama unaweza njoo huku. Yani like yani Mswahili Swahili yani Mkenya lakini Mswahili. Kwa hiyo nikawa niko, unajua ni mtu ambaye nilikuwa na expect ndo atakuja kuwa mume wangu. Kwa hiyo nikawa ile kitu ikanichanganya, yani nikawa niko vibaya. Wakati huo niko kwenye hiyo mawazo na nini, nikaja kukutana na huyo sasa baba watoto wangu. Kwa hiyo amenikuta katika wakati ambao siko vizuri.
Una frustrations.
Kwa hiyo akawa of course ananitekea, ananiliwaza kwamba ataisha hivi na hivi na hivi. Lakini baadaye tukajikuta tuko, yani sio wanaume, nikajikuta niko naye. Kaja kupata mtoto wa kwanza. Baada ya kupata mtoto akaanza sasa kunificha, yani hataki nionekane. Yani nikitembea nivae hivi nikabu.
Ninja ni cab.
Yani watu anataka nikae kwanza niache sanaa. Ni kitu ambacho mimi nakipenda. Nikamwambia Mungu wangu, wakati huo tayari niko na ujauzito, nikasema ni nikijifungua nitaendelea. Akawa ananiweka mbali, imagine akanipeleka ananipangia yani nyumba mbali mbali huko. Of course kila kitu alikuwa ananihudumia kila kitu. Lakini sasa hataki niwe na rafiki, hataki nikae, yani hataki nitembee, yani nionekane, mtu asinione. Hata baadaye ikawa ananifungulia maduka nini, lakini hataki, yani kwa mfano naweza nikatafuta sehemu location ya kuweka labda frame ya duka, na ananiambia hapana, pale watu wengi sana wanapita. Sasa biashara mtu anakuambia watu wengi sana, unajua mfano.
Na kati biashara ni watu.
Kwa hiyo maisha yakaenda hivyo. Sasa mwisho wa siku nikaona hapana, sitaweza hivi, mimi na family, mimi ndo first born kwa mama yangu, mimi ndo msichana pekee. Kwa hiyo lazima ni fight kuisaidia familia yangu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo mimi nikabidi nianze kujirudisha kwenye sanaa kimya kimya, naenda kwa sababu alikuwa mume wa mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa, sio kwamba anakuja kwangu, anakuja na kuondoka. Kwa wakati hayupo mimi nikawa narudi. Mimi nilikuwa zamani nafanya matangazo ya biashara wapi Tigo, Vodacom nini. Kwa hiyo nikawa narudi ile, akaja kugundua. Sasa wakati amekuja kugundua nimerudi kwenye mambo ya matangazo, ikawa ugomvi mkubwa sana. Wakati huo ugomvi umetokea, nikajiona tena naumwa, yani siko sawa. Wakati naona hali yangu iko vibaya, nakumbuka wakati huo nilikuwa na mahusiano na rafiki yangu mmoja anaitwa Tea Ndumbagwe Misayo, ndo mtu ambaye nilikuwa, yeah, bado anaigiza.
Yule ambaye alikuwa anaigiza? Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana naye kwa siri siri kwa sababu asijue yule jamaa kama hataki niwe na mtu. Kwa hiyo naambia Tea, mimi siwezi kuishi hivi, lazima nifanye kazi. Tea tulikuwa tumepanga tufanye movie yetu. Kwa hiyo nikamwambia Tea, lakini nimeamka najisikia vibaya, alafu kuna tatizo limetokea. Kumbe ndo ni kuna mimba ya pili. Sasa mimi sijui. Tea akaja nyumbani kwangu asubuhi siku ya pili, akaniambia, "Afu Davina, yeye ni mlokole. Nimelala leo nimekuota umeenda kutoa mimba umekufa." Sijamwambia kama niko kwenye hali gani.
Hapo nimeshagundua kwamba nina mimba. Kwa hiyo nategemea nimwambie anisaidie nafanyaje, na tayari nimeona niko kwenye matatizo, yani siwezi kuendelea na hayo mahusiano kutokana na vile sitakiwi ya.
Unavyoishi.
Nilipoambiwa hivyo, ndugu yangu Diva, hata ungekuwa wewe utakama hata ulikuwa na mpango wa kutoa.
Huwezi.
Lovey Dovey.